Wito umetolewa kwa jamii ya eneo la Hulahula hapa jimboni Marsabit kushirikiana katika kukomesha mila potofu kama vile ukeketaji na ndoa za mapema na pia ongezeko la idadi ya maambukizi ya virusi vya HIV. Ni wito uliotolewa katika hafla iliyoandaliwa na shirika la Center for Research Right and Development CRRD na kufadhiliwa na shirika la Faith to Action iliyowaleta pamoja chifu wa eneo hilo, naibu wake, wazee wa kijiji, walimu na hata viongozi wengine wa kijamii. Kwa mujibu wa mkurugenzi wa shirika la CRRD Hassan Mohamed aliyezungumza na vyombo vya habari baada ya hafla hiyo, ni kuwa warsha hiyo ililenga kuhakikisha kwamba kila mmoja anashikilia jukumu lake kikamilifu ili kuboresha jamii ya eneo hilo.
Katika kauli moja wameweka ufahamu ya kwamba ni kitu ambayo inahitajika kukalisha kundi ya jamii, haswa vijana na warani pia na wazee. So wakati tutakuwa tunapanga sensitization action plan toka project, tutakuwa tunahakikisha ya kwamba zile recommendation policy makers na duty bearers wamesema tumeatilia maanani, ndo isaidie jamii. Yale walikuwa wanasikia kutoka mbali kama HIV and AIDS, saa hii wanajua ya kwamba iko katika jamii, na katika ile hali ya kueneza ama kuendeleza kwa hiyo ugonjwa katika jamii, wamejua ya kwamba ile kesi ziko reported kwa hii center, wao wenyewe watachukua jukumu ya kuhamasisha jamii na kuambia kwamba wawe responsible katika vijana kujichunga sana, kwa sababu ile rate at which HIV and AIDS imesemekana inaenea ni yale ambayo yanashtua.
Aidha, Mohamed ameahidi kuwa kama shirika watashirikiana na washikadau hao katika kuhakikisha kwamba waliodhulumiwa haswa katika kesi za ubakaji na dhuluma zingine za kijinsia wanapata haki.
Ile kitu ambao ilikuwa nasema kwamba cases za teenage pregnancies ikiwa ina happen, ikiwa reported, wanasema kwamba kunakuwa na changamoto, hakuna mahali inafika. So sisi pia tumewapatia katika ile hali ya uhakikisho ya kwamba hizo cases, tuko member ya Court Users Committee, tutahakikisha ile malalamishi yako itafika kwa Court Users Committee na other relevant agencies ya serikali kuhakikisha kwamba hizo cases zitakuwa zimefika mahali inatakikana, na kotini pia kama itakuwa imefika, kuhakikisha kwamba hizo cases zimefika mahali ule victim ama survivor anapata haki yake pia.
Kwa upande wake, aliyekuwa chifu wa eneo hilo Jacob Ekalo ametaja kwamba watashirikiana viongozi wa kijamii ili kufikisha kikomo baadhi ya mila zilizopitwa na muda, sawa na kuzuia kuenea kwa virusi vya HIV haswa kwa vijana.
Mambo ya drug abuse ambayo imeathiri vijana wetu na watu wazima pia. Haya yametupatia moyo pia ikatusukuma kuona ya kwamba kumbe mambo mengi sisi wenyewe wananchi wa hapa tuna uwezo wa kufanya haya mambo yabadilike. Kwa hivyo, lakini tunajua ya kwamba haya mambo ya FGM yanatendeka hata kama ni siri, lazima tutaweka kwa mbele, tusukume mambo hayo ya FGM yapungue au hata yakwishe kama yanawezekana. Bado hapa kwetu na area nyingi kuna HIV infection inaendelea, sababu watu wananyamaza tu, hawaongei, na itakuwa jukumu letu sisi wenyewe kuangazia. Watu wetu wengi ni kama hawana habari, wengine hata ni kutojali, hawajali, wengine hawana ile elimu ya haya mambo.
Nikiripotia Shajara ya Redio Jangwani, jina langu ni Isaac Waihenya.